Jifanya, but kuna mbogi yetu, kuna wanaume tunaumia huku nje. Tunaweza jifanya, but tunaumia huku nje. Ndio ni kweli.
Tunaumia in what forms? Kuna kukosa pesa, kuna nini nini, but specifically
Yeah, kuna kukosa pesa, kuna kukosa dem, na kuna kukosa pesa ya pombe.
Specifically.
Alafu sasa kuna
okay, hizo ni vitu mingi ambazo hizo ni vitu mingi, lakini specifically,
Hiyo taja.
Buda, okay, majuu kuna na pets. Kuna mtu anaweka paka,
okay, yes, sio majuu, hata huku Afrika, hata hapa Kenya iko.
Hapa Kenya wanaweka. Hata Brandi sana.
kuna mtu anaweka simba.
Watu wanaweka tiger, mtu anaweka ndovu, mtu anaweka na zinaendelea,
Hata Brandi amefuga paka. Eh.
Leo ni mwana mzungu mwingine anafuga ndovu.
usikie. At the same time zinaenda tu zikipungua. Anafuga ndovu, mwingine anafuga simba,
Ati tunasemanga ndovu.
Kuna wengine anafuga sungura, scorpion,
mwingine anaweka scorpion, mwingine mwisho mwisho
Hebu ngoja before useme ati tunasemanga an elephant trumpets.
an elephant what? Aha.
Akumbuki hiyo. Alafu sasa ni akunguni does what?
Oh shit.
Nimekumbuka mwili wangu ako na kunguni.
Anaitwa
Fuck.
G.
Uta.
akona kikulacho.
Nguoni mwake. Sasa huyu jamaa kilinibu ako na hadi laundry, ako na hadi laundry kwa nyumba.
Yeah, hadi iko kwake msee. Cheki.
Yeah.
Uko na laundry machine na uko na kunguni. As in, hizi mbili hazi make sense.
Kikulacho mzima mzima.
Ngoja, unacheki. Kukuwa na laundry machine, sawa. Kukuwa na kunguni, lakini kukuwa na kunguni alafu na zile cockroach zingine hapo zinakaa panya.
Si sawa.
By the
Cockroach inaunga ji. Unaona cockroach inatembea hivi. Hiyo cockroach imefugwa, imelishwa ji. As in, okay, hii ni cockroach. Wewe, sasa cockroach ati ji.
cockroach bouncer
Unafanya ati unashtua ati unapata ati mende hapa, ati unapata mende hapo unaifanya inahepa.
inatoshana na ngumi.
Budi unaiguzi na geuka hivi.
Hata kwa kushtua, unawasha tu light. Unasikia
Hizo hazipotei.
Ai.
Zeru kwanza unawasha light hivi zinatokea.
Hii ni mtaa yetu.
Hatuko tuseme jina, hiyo jina msensa.
Hii ni mtaa yetu. Nimesema jina.
Aya, nasema nani?
Ya.
Aya, yeah, oh.
Ama roho yetu nasikia hadi hizo nini si kunguni. Hiyo mende inashikanga kitunguu kama matunda ya.
Mimi nitaenda home. Inashika kitunguu kama matunda huko.
Kama apple inashika. Unakosa hadi unaona iko na miguu sita. Sasa miguu mbili inakaa chini. Alafu ingine iko hapa inashika sasa ya kula tu.
Marada.
Marada nini?
Halo.
Marada ndio kusema nini?
Simani nini?
Unajua by the way siku hizi nataka mnaniongelesha kama mtu amesoma.
Mtu amesoma nini matako yako? Umesoma
Mtumie lugha yenye ninaelewa. Sasa marada ndio kusema nini?
sasa sikia mtu anakuambia hata mtu amesoma.
Lazima uko on, uko on bana.
Uko on
Bana, mtajua mi nafanya bachelor's degree, mtaniongelesha vizuri.
So guys, welcome to another fucking episode of the Icon Podcast. Tuko Njuithe.
is the number one podcast.
Sasa ni nini? Siwacha ni introduce ama unataka kupiga intro?
Ah, ni yako.
Najua kuna huyu jamaa.
Huyu jamaa hata kama kungekuwa kunafanyiwa mtihani ya wajinga ungekuwa namba 3.
Mbona sikuwa number 1? Bado ni mjinga. Sasa hata mtihani wa wajinga zikuwa number 1 msee.
Ungekuwa namba 2.
Shida yako kwa gani lakini ji? These guys tuko in it, mazee tuko Njuithe bana man. Tuko number 1 kama ulipozea jana. Jikani jana ama ni juzi bana Pozee nasikia kimemramba bana.
Oh my God. A few days ago na umeishi kuongelelea mabouncer kila siku.
Si bana gote.
Kila siku unaongelea mabouncer. Mnaona sasa tabia zingine za msituni na msanii ni ako
Yeah.
Mnasemanga oh, sisi tunaonea mabouncer, oh.
Yaani bosa wa Tanzania msee anakuja kupiga msanii wa Kenya as in
Na tuko tu sawa.
huyu jamaa wa Tanzania.
Kwani hawezi enda, kwani hawange occupy nini?
Occupy Tanzania msee.
Ama occupy Tanzania.
Tanzania mkaerada matu tunaweza jam. Gen Z tumejam venye mmefanya kitu mmefanyia Pozee kutubamba bidie.
Kwani cheki niulize, kwani itatukost nini tukiamka tu hapa tuende huko hivyo tuwanyorosha alafu turudi?
Occupy
Piga jamaa tu wote
Tuko chini
Tanzania bana.
walaya.
na hii.
Hao watu wajiwezi bana.
Sikubambika venye alifanyia Pozee. Kofi msee.
Kwanza kitu ya kwanza hata
Msee, na nausikia hadi Kofi Annan alikuwa huko.
mjue hata kuongea kizungu kwanza before watu wamepiga pose.
Kwanza sasa huko mimi nadhani sasa ndio Kiswahili. Kiswahili leo ni mbaya design kwani.
Ni unajua sasa kitu nilibo after amempiga kofi. Ati mafans wa nini walipiga makofi.
Oh my God. Yaani Kalahari
Oh.
enda uchote maji na bucket kwa ile pool alafu ukuje juu. Sasa vitu vingine ni it's very uncouth.
Sasa mbona mpige makofi mtu akipiga makofi?
Piga makofi, piga makofi.
Alafu hata kitu nilibamba ni nani? Ni Bien anakuja kumwambia Omolo, Omolo uko huko na wewe ndiye security ya industry na unaacha jamaa.
Security ya wasanii.
Lakini si kweli.
Wewe ndio unaacha jamaa apigwe.
Bouncer wetu.
Yeah.
Huyo ni mkubwa tena angeenda ashike huyu.
Na naambianga siku zote msee, mabouncer wakufe na kunafaa kuja epidemic ya kuua mabouncer.
Wewe.
Unafanya kulikuwa na hiyo ngoja ilikuwa imetoka sijui wapi inaitwa Ebola.
Na nini na ilikuwa inaitwa aje, ilikuwa inachukua watu kitambo, flu, ilikuwa inaitwa hot flu, black flu ama ilikuwa inaitwa nini?
Kukuja sasa ugonjwa inachukua bouncers.
Chicken pox, monkey pox, zote
Kukuja ingine.
Hizo mapox zote, hizo
Kukuja bouncer pox, ichukue mabouncer wote wakufe. Kama unaona unakufa.
kama umefura fura tu hivi hivi unaenda.
Na jamaa amenona tu wanajiona wanaweza enda kusumbua watu.
but unajua kuna kale kanini una expecting na msee ameenda gym sasa ameunga. Huwa anafaa kuwa mtu mtulivu, mtu anatumia akili. Lakini sasa mbona uunge ukose akili?
Pozea kufanyiwa fiti by the way.
Lakini
Juu ni msanii unapiga bare man.
Justice tupozee.
Huu ni msanii mkubwa.
Sasa unaona hadi
alafu
Msanii ako na pesa kuliko.
kitu Pozea alifanya, kitu Pozea alifanya, wewe ingekuwa ni ungetoka stage ama kwanza ametumia jina gani?
Unajua ukisema ukiambia mtu fuck you up inamaanisha nini?
wewe, alafu ni mtu ako na pesa akikwambia fuck you up, unajua wewe anaweza kudinya.
I'll fuck you up.
Ya ukweli.
Na wewe acha upuzi. Chata mdinya aje sasa ujinga. Lakini unaona kama jamaa wanafanana.
Lakini hiyo ndio kitu tofauti tuseme. Hakuna vile
Kila mtu anafanana hii nchi.
mtajifanya, si ni wa Kenya. Si as in, hakuna vile mtakusupport nini? Outside talent. Na sisi wenyewe tuko na own talent.
Mi actually kitu hata kitu ilinibo ni ati imagine mlikuwa mnagojea huyu jamaa Simba, anaitangwa Simba nani?
Same way hakuna vile tuta supporting your own talent.
Simba Dangote.
Diamond Platnumz. Mnamgojea na hakukuja. Na sio mlikuja mmelipa almost 10 Gs.
Alikuja, kukuja alikuja, alikuwa ni kuperform hakuperform.
Alafu anakuja sijui like disrespect mzee.
Sasa na show ya nani?
Mzee, hiyo ndio kitu imeleta wasee huko alafu mnataka kusema utaperform.
Hii show ya Shenseea. Sijui kama nani ata perform pia ama nani wataperform.
Kwanza nilikuwa sasa
Unajua unaweza pata pia nani anaandalia anataka kuperform huko pia hiyo siku.
kwanza sasa hii history ya manini mzee? History ya mashow pia ina nini inaleta ka confusion kidogo. Juu tena alisema ati nilikuwa cheki sijui ni vlog ama nini akisema ati the reason haku perform ni juu aliitwa Miss Didi. Unajua zile.
Lakini Kenya pia mnakuwa na upuzi.
Niliangalia comment section mzee inawaka ati Bi Didi.
Sisi alikuwa kwa Didi, kwa ni kweli.
BDD.
Yes, uongo.
Wakaenda wakafanya mambo yalivyofanya.
Si alifanya kitu alifanya, si hatujui lakini alifanya.
Yaliyofanywa yalifanyika.
Yeah.
Hatujui nini ilifanyika.
Sasa msee ukapata chance upatana na msee anakaa PDD, msee akwambie mwengeo shughuli yake, then wewe unaomba kwa siku nyingine. Wewe unaweza sare form. Mimi naona Karoli anaweza shughuli, anaweza changamka. But sio hili tunaweza kataa.
Sina hasu ya yeye.
Jitete, you have 2 minutes.
Okay, in my defense,
In your defense.
I mean I will do everything for money apart from selling my soul. Hiyo ni kama selling your soul msee.
Hakuna soul unauza hapa ji, you are selling your anus.
Hakuna soul nauza hapa motherfucker.
As in, come on.
Acha kuongea hivyo bana. Hey, vitu zingine tunaweka censored mzee.
Kwani kwa PDD walikuwa wanaenda kufanya nini huko?
Hii kitu ni 18 plus mzee.
Walikuwa wanaenda kuuza mioyo yao.
Shit.
Wewe kwanza unaamini umbo, wewe unaamini aje ati kuna watu wanauza moyo? Unauza aje moyo?
Si moyo, moyo ni heart. Soul si moyo.
Hakuna venye utauza, mimi sijui hakuna.
Sijui soul ni nini kwa wewe, soul ni nini kwa Kiswahili wewe?
Soul. Soul. Mimi najua wewe tutumie tu kizungu. We are learned fellas. Tutumie tu your soul.
Yeah, man. Yeah.
Labda tu break down.
Sasa unaamini kuna shetani?
Nani?
Eh.
Ah, mimi sijaamini.
I mean naamini kuna shetani bana wewe.
So unaamini okay, sikati okay, unaamini kuna moto itatuchoma after tumekufa?
Mi hapo sijui, but I believe in good and evil and I believe in right and wrong.
Juu hadi unajua kama kuna moto hadi utakufa, utachoma wewe. Kwanza
Unaona sasa hiyo ni kazi ya Mungu, hiyo si kazi yako. Wewe unanijudge. Wacha Mungu afanye kazi yake.
oh, lakini unaamini kuna hiyo moto?
Hiyo moto nayo iko. Okay, haikuangi moto juu mimi nasikianga tena suffering ni eternity.
Ni sulfur.
Lack of sulfur and whatever.
Ngoja, sulfur dioxide.
Asha sulfur, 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 sulfur.
Umesoma Bible msee?
Ngoja, mnasema ni sulfur.
Eh.
Hii yenye inakuanga kwa mabetri.
Cha. Hata sijui ni nini lakini wewe soma tu Bible ama enda tu kanisa.
Mi nasikianga tu ni lack of sulfur.
Enda ng'ang'a akwambie.
Ngoja, hadi ni mto.
Eh.
Lack of sulfur and somebody.
Tunaweka huko ndani. Na alafu unajua sasa kitu tunanishtuanga ni ati
Wacha kusema tu, wacha kusema tu. Mtu ajiongelelee.
Cheki jamaa.
mnachomwa na mkufi.
Sasa hiyo ndio inaitwa eternity.
Wewe ndio mtu wa kwanza kuenda huko hata.
Hiyo sasa ndio mbaya msee.
Hiyo ndio inaitwa eternity. Ni kama
Wewe sijui jichoma hivi na kifegio kimeanza kuvuta.
sasa kwani zinakuwa zimeshika aje ujichome na fegi?
Eh? Maana unaweza tu Afrika na kuchoma huko mwisho. Sasa si moto ya fegi.
Yako kapienga vile inakuchomanga msee.
Sasa hii si moto ya fegi ji.
Sasa imagine.
Hii ni moto tu iko on.
Umechoma na uji?
Hey, hey, hapana.
Cheki umalaya choma na waru wewe. Unajua wewe si Mkikuyu.
Hey, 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 hey. Ah.
Unajua hadi waru moto.
Hata hiyo uji nimepata kitu anasema. Unapata uji imetulia hivi kwa kinini alafu unapiga sip.
Bro, umefanya tu uji hivi.
Hapa juu imemedi hapo katikati ni moto.
Msee. Lakini hapana.
Kudigi na kudigi na kudigi na.
Waru ni goated msee. Ho, ho, ho.
Wala.
Haruna una speak in tongues my G. Liba. La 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 la.
Ho, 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 ho.
Eh, mlikuwa tuko wana speak in tongues kwa high school bana.
Hata wacha na high school, hata hii hapo
Alikuwa anajiona Yesu. Alikuwa anajiona disciples.
Hiyo stuff ni hiyo stuff ni
nikikuja nimepata church fulani, ile church fulani na kwanga pale. But unajua it is written in the Bible kama una speak in tongues lazima kukuwe na mtu mwingine pia na lakini sasa hakuna, inakuwa ni kama show off.
Interpreter.
Kenyans are taking it too far msee.
Exactly, hatuwezi kuwa tuna speaking tongues kila Wednesday, Friday, Sunday. Kwani tuna speaking tongues?
Kwanza
Ama mbona tuna speak tu si wote?
Hata Bible wali speaking tongues once bana.
kuna kale kajamaa wale ati unaona mapasta hata after all speaking in tongues, eh?
Si wote.
So it comes to the end, judgment day, all goes south. Anaenda hell, hapo pata na shetani, shetani kwa like ebu sema venye ulikuwa unasema ukikemea mapepo huko juu. Ati shetani anaenda punda. Shetani anaisha.
Toka wewe.
Kwa zile za umekuja sasa unikemea.
Ni kama ile bidii pia ati shetani ako huku chini. Kanyaga shetani.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Yo, shetani mwetu tunakanyaga bro.
Ati kanyaga sijui nini kama
Kanyaga, kanyaga.
Kanyaga.
Kanyaga. Yo, tunakanyanga nini hiyo msee? Tunaharibu nyasi.
Na kujiumiza miguu.
Na mimi nilikuwa nakanyanga na nguvu ji. Hai, huyo shetani akanyangwe bwana.
Wanasemanga ati shetani alitupwa on earth, si ndio? Ama
Alitupa akapata kuna shimo. Akapata ameenda direct.
Hiyo alitupanga kwa the bottomless pit in the abyss.
bottomless pit. Na sana tupatanga aje sisi?
Ya.
Sasa atatupata siku ya mwisho.
Shetani atakuja.
Basi mbona tunamwekeleanga kwa shetani?
Lakini hapana, mimi najuanga inakuanga aje, eh? Ni kama ile ya Lucifer mse. Mimi najuanga shetani ana roam tu hii earth.
Oja, hujasikia story ya Kaini wewe? Ati Kaini jamaa tu mwingine mrefu anatembea usiku.
Hizo zilikuwa zile story tulikuwa nazo tukiwa Raiva, tukiwa ati jamaa aliona Kain, jamaa moja mrefu ati alafu akanyagagi na miguu mbili. Unataka tu mguu mmoja kubwa imepita.
Sasa sijawaambia venye nienda nimekuwa Kirinyaga juzi. Sijawaambia usikii.
Na tuambie basi.
Nikapatana na shosho fulani alikuwa anakaa ako 63 years hivi.
Hebu ngojea kwanza tukule pause kwanza.
Inakaa kwa ujinga.
Kila kitu yenye itafuata after hapo.
Inakaa tu ujinga. Inakaa tu ujinga. Tuambie lakini.
He's so irresponsible.
Sasa venye nilipatana na huyu shode,
So
shosh.
Oh my goodness.
Huyu shosh hakuwa na jicho moja.
Oh. Ukaanza kunini?
Najaribu tu kuambia kitu ili happen, kitu ili happen.
Ukakumbuka ile verse ya Silas na Octopizzo.
Sasa venye niona huyu shode ana jicho moja, nikaanza kufikiria kuhusu maisha yake, vitu anafanyanga on a day to day basis. Uji nikakuja kugundua aje namuonea.
And remember this is a 67-year-old person anaongelea. So yes.
Sasa nikaona namuonea juu vitu nilikuwa nafikiria si kitu ina happen kwa maisha yake. Juu after nimefika kwenye nilikuwa naenda nilipata yeye ndo anatuwelcome. So nikaona nilimuonea, afu nikawakumbuka hana jicho moja.
Ukamuonea tena.
Nikamuonea tena.
Wa Kerido ta ta.
Acha hizo man, mimi sija mimi story wewe.
Mi hata mi naimba ngoma fulani nacheza hapa kwa nini? Msikina hapa hivi. Lakini bro, mi naye nakwambia we naye shetani hata juu
Lakini usikia hadi sikuwa namuona fiti.
nyinyi ndio mnafanya tuende tu hell.
umetoka kumuongelea hapa.
Nyinyi ndio mnafanya tuende hell. Ikae hell iko. Nyinyi ndio mnafanya tuende hell.
Hiyo hell iko. Ai. Mi nakwambia hata nikifika mahali nikukose.
Wallahi.
Ai, a a.
Ah, atunikose huyu.
Lakini usikia na tukienda hell, tunafaa kuwa tunatupea help. Tunakula after kuchoma choma, unapewa ka help. Choma choma, unapewa, tunaenda tunajibamba siku moja hivi. Tunaenda swimo, tunadinya mademu kwa hivyo. Alafu tunakuja tunachoma tena.
Unakuja unasalimia shetani aje?
Ikifika weekend wanatuachilia.
Naambia ukifika huko unaambia shetani hello.
Dada madevo, dada madevo. Hadi tunaenda kwa devo.
Tufike hadi tupige rayo tuko like ai. Nini hizi?
By the way, unajua tunaweza nini?
Shetani must go.
Tunaweza piga hadi leo tukiuka hivyo.
Shetani must go.
Eh.
Lakini ni mbaya msi. Unajua sasa mimi sifurahi.
Alafu tuwapishe nani?
Ah, si poa bwana.
Tuwapishe nani? Shetani akikufa ama
Si poa vitu tunafanyanga hadi sisi.
Nani?
akigo?
Kasongo.
Shetani tuwapishe Kasongo.
Tunapisha Kasongo iko.
Hebu imagine, na ndio maana naambia mfanye dhambi. Wewe umefanya tu dhambi tudogo.
We, hebu haya.
Ati alafu mnachoma na Vybz Kartel, msee anafanya amefanya dhambi mingi.
Eh. Lakini si Bible inasema hakuna dhambi ndogo, hakuna dhambi nyingi.
Hakuna.
Sio yote ni dhambi, si ndio?
Yote ni dhambi.
Na sasa hiyo ni nini hiyo? Ati mnaenda kuchoma na PDD. Na hiyo makosa yenye ulifanya ni kukunywa cake tu na kudinya dem.
Lakini hapana, si Didi na Kasongo, ukichomeka na Kasongo huko.
Unajua hiyo ni kuwaste dhambi. Hiyo ni kuwaste dhambi.
Shit. Lakini yenyewe inafaa kuwa kuna categories haiwezi.
Ah, lakini imagine, hebu imagine we umeiba 10 ya sadaka, Kasongo ameiba nini?
Can you believe it?
Alafu mnachomwa the same nini?
Tunachoma na yeye.
Hapana, uongo. Hii ingine
Wanafaa kwa shetani kwa kuna moto special.
kukuwe na hierarchy.
Wewe? Wewe ni wa wapi wewe?
Exactly, kuna
Mgeni hapa.
Kukuwe na hierarchy pale.
Wewe uliiba nini wewe? Mgeni hapa.
kwanza Kasongo ndio anafaa, sijui Kasongo anafaa tu.
Kuna watu wa kuchomwa na makaa, wa kuchomwa na kuni, kuna wale wa kuchomwa na gas, kuna wa kuchomwa na taya kama kwanza kama Kasongo.
Buddha talking of dhambi. Na talking of dhambi. Kuna news nimeona huku Tharaka Nithi County. Kuna jamaa nasikia alirape shosho sijui wa 75 years. Umesikia hizo news?
Hiyo ndio zile vitu tunasemanga ni psychological msee.
Guy, mse
Juu huwezi fanya vitu vingine ukiwa tu normal.
Una ni psychopath.
kurape shosho. Guy, man.
Shosho. Hata hizi wetu.
Ai, acheni, ai, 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 this guy, why would you think fuck, fuck.
Sasa alikuwa na foreplay.
Si ndio sielewi.
Ooh.
Hai.
Wa.
Alafu unapata ngao ni shosho wenye wako na watoto 10.
Lakini si Tharaka Nithi pekee, hata niliona hata Turkana, hao wazungu wanajiita tourist hao. Kuna video nilicheki hao like
Mbona unapata tu ati mtu
Fuck, nimeone fuck, bana shosho.
you remember that shit? Eh. Actually disturbing msee, like
Shosho mtu anapeana head.
very traumatizing msee, like ay, ay.
Azi.
Shosho anapeana head. Hebu imagine uko na kashode tu kana kupiga head. Alafu unaona nywele zake zimeanza hapa katikati.
Ah.
Sasa jua zimshika nywele hivi. Sasa mshika nywele huku nyuma.
Ay, ay, ay. God damn it, msee, I hate you guys bana.
Ati shosho anakuride.
Ah, I regret knowing you guys bana. Shit.
Imagine shosho akikuride mzee.
Sasa shosho huyu shosho na mona.
Alafu apata na stroke katikati.
Sasa shosho na mona.
Ah, acheni, Azizi.
Shosho na mimi najua venye shosho anamwona.
Simsikie.
Shosho anamwona aje?
Hey bro.
Kijana yangu.
Ai. Oi mau mau. Mau Mau was just chilling msee.
Ah, shosho anamwona aje?
Lakini msee, honestly wazee, hata kama ni juu sijui juu mimi najua ilikuwa ni mzungu na najua wenzangu hawakuangi wazungu.
Sasa unakuwa wametuonaje?
Wazungu ni machizi, unapata tu mtu ati ako na fetish ya kudinya shosho. Akiona shosho anakuanga ako on.
Ah, yenye ilikuwa inanibamba ati ni pedophiles pia ati si makosa yake. Ati ako tu kuna fetish ya watoto.
Hiyo ni ujinga, huyu jamaa anafaa tushike tupige na
Hadi Benzema alidinya mtoto.
Msee kaa unafaa uchome tu na nini na taya.
Wanafaa hao watu mazao wanafaa hata kuchomwa na taya mzee.
Juu vitu msee
Anafaa kuchomwa. Uguze kingwai kwanza. Wachome yani.
ati si yeye mpaka anasema ati akuwe included mpaka kwa ile LGBTQ+. Na by the way,
Msee kuna plus mingi sasa zimeongezwa.
hiyo plus inakuanga na vitu mingi sana.
Unajua kuna hadi watu wenye udinya mang'ombe na mambuzi pia wako hapo.
Wako plus.
Yeah.
Ati their rights should be, sijui their rights should be what.
Hao ni watu wenye nakwambia ati unapata tu mtu ako kotini ati kesi yake alidinya kuku hadi ikakufa. Hiyo nini hiyo? Hujasikia watu?
Mi hata I support, ndio maana na support kina Mazrui na ule captain wa nini mwenye alikata.
Hakimi.
Eh bana. Ah, na nani aliko ni Makguhi. Pia Guehi bana ali.
Nimekaa hivi nikakumbuka dem fulani aliniambia broke boys deserve no
Yeah, shout out.
No love. No, no, no what?
poo,
Si ni ngoma ya Cardi B.
no cats.
Broke boys deserve no pussy.
Wewe unaweka wewe unasema aje una deserve?
Fuck, who doesn't deserve it, man?
Hata kama una kitu.
Ju, azi, mbona unajua hii kitu inaniboingi? Azi, unaona sisi kama boys tunaitwa broke, si ndio? Lakini hizi we ati demo hizi itwa broke, mbona?
Juu ni dem.
Na motherfucker hizi haizi jishikia kitu yoyote.
Lakini kama ana kakitu pia yeye.
Mimi nataka niende India nipatiwe nationality ya India.
Ndio tu hata tu nini? Tuolewe huko.
Mimi hata nataka mtu hata anioe,
Walipe dowry.
He?
kuje alipe mamangu ka kitu.
Juu ama
Hata ubadilishe jina uitwe Moshera Patel.
Lakini unajua kitu ilifanya nisiende India najua ni gani?
Eh?
Kitu ilifanya niachane na hiyo form ya kwenda India.
Patel. Moshera Patel.
Hekili chai chung chai chung chai. Ona, nilikuwa nienda India lakini nikasariwa form after nimesikia India kunanga keg.
Chakunanga gag. Mimi hata pia India is the dirtiest country in the world by the way.
India wako maskini hadi ya Kenya. Capital city ya India inakaa Gedho.
Like iko na inakuanga na side mbili. Unaona venye unaweza sema kuna Nairobi and then there is nini. Sasa hiyo side yake ni msee.
Kuna Karen na kuna Gedho.
Inakuanga hivi hata si Gedho.
Iko na distinct difference.
Gedho mimi natambua Gedho. Gedho iko sawa.
Gedho, okay, Gedho iko on, Gedho iko on.
Gedho iko sawa.
Kuna hii mtaa kanaitangwa aje? Tango aje kama mtaa.
Ko Mathare ama Kibra.
Mother exactly. Achana na Kibra, Mathare ji. Maana umetembea hiyo mtaa.
Huko hata hufai kutembea ni huko una
Yaani wase tunakuanga tu pwani. Yaani unafanya tu kitu upuzi alafu unakuja kutupatia confession sasa. Juu sasa hivi niko na shida na hizo stories za confessions vibaya. Juu kuna huyu jamaa hapa. Acha nikuonyeshe. Kuna huyu jamaa. Acha nikusomee confession.
Je, vitu nasikianga na nyinyi.
Huyu jamaa ati niko na dem alicheat, unaona? So sasa ali find out like manzi yake alicheat. Ndio kama basi, ule ni cheat wewe. Kwanzia leo mimi nakupiga mimba. Unaona? So mimi nakupiga mimba na ngoja hadi la after mimba ushajua uko na ball ile ni ngumu tena tunatoa. Unaona? Tena nakupiga ingine. Na as in amefanyia dem amempigisha mimba kaa 8 saa hii.
No, so wanacheza mchezo na Mungu. Wanapeana bora wakirudishiana.
Ni kadi nini? Joka.
Ni mapasi, ni mapasi.
Alafu unajua anauliza aje kwa hiyo confession?
Joka tatu, joka tatu.
Majamaa mnaona aje? Niache ama niendelee?
Mwambie ajibambe hadi hiyo over iishe.
Ajibambe juu sasa utadu.
Juu hata huyo dem ako na upuzi. Wewe unapewa mimba 7 times na unaitikia kupewa mimba time ya 8.
Alafu mazee 7 times bado unape ya nane msee. I think hata nane ni mingi. Ilikuwa ifike mara ya tatu bana hata uchoree.
Zi, like what the fuck, as in uko tu sawa kichwa.
Hawa watu wana waste fertility. Unajua kuna watu wako fertile huku nje.
Ah, fuck, kwanza kuna mwingine amemada jana hapa, ilikuwa jana majuzi. Sikuna dem amemada boy juu ya infidelity ama ni whatever.
Mazee, hawa watu wanafanya kuua ni kama inakaa ni kama joke.
Mimi kitu naweza ambia huyo jamaa. Huyo jamaa ni muuaji hata yeye.
Exactly, sasa hii tumekuwa ni kama tunaweza uana tu. Hmm?
Like msee sahi like unaona, I'm telling you hata ukisikia mtu akikwambia ati nitakuua umbwa hii, take that serious.
Sasa watu wamekuwa kuku, mnachinja tu. Usikii mtu atakuua. Mtu anaweza
Eh, sasa hivi
Usichukue kama joke.
kuua bana.
serious msee.
You shit.
Tunaweza jifanya lakini kwanza venye ni Christmas saa hii watu wanachinjwa. Kuku zinachinjwa watu wakichinjwa. Yaani ni kubaya saa hii.
Unakaa tu hivi tunadhani jamaa alinyamaza, tumekaa tu hivi Moshera post status lakini wewe ukiweza kaa bila kupost siku mbili utajua wenyewe something is wrong.
Eh, wewe tunajua umeenda.
Juu
Lakini msee kukufa Christmas ni serious. Unafika mbinguni unapata Angel Gabriel mazee ndo wanachinja chinja kuku hivyo mazee.
unapata sherehe mbinguni alafu unapata oh wait wait, kesi yako itasikizwa after Christmas.
Bana.
Sasa wewe ngoja hata Christmas ukuli. Wewe chill tu hapo kando kwanza.
Chill tu, chill tu.
Msee unajua kukufa December ni serious, ni psycho. Msee, umeishi mwaka mzima afu unakufa mwaka ikiisha. As in, msee, hebu imagine ati utaenda 2025.
Lakini bado haijaisha msee.
Mimi yani niishi niteseke hii mwaka afu nikufe 20 ati unakufa 31st.
Mi kwanza kitu naye nataka kuwashua ni ati hii mateso ya 2024 2025 iendi mahali. Kama hujajipanga itakuwa tu hapo na wewe.
Ah, next year pia tunateseka.
Itakuwa iko hivi na wewe, haikuachi.
We are here forever.
Bado kasongo wako maana ishi strong.
Haikuachi mahali. Don't come here with those New Year resolutions ati cycle ni ile ile.
Azi, hata mimi nakuja ni resolutions this time.
Ati New Year resolutions.
Msee unajua mi lakini wa Kenya tunaweza jifanya lakini wa Kenya ni tuko na upuzi.
Sijui ni gani lakini nakuja nazo.
Yaani Brian Chira na post tu ati 2024 is my year akagenya. Afu ng'ombe tu inaenda ina retrieve hiyo vida. Akisema hii ni mwaka yake.
Anakuja ipiga banta sasa inakuwa meme. We are living in the, hapa hakuna nchi hapa. Mi wacha hata tu nikunywe juu sasa.
Mimi sitaki hata kuimagine. Lakini mwaka vitu mingi zimefanyika.
Juice, juice.
Mazee Gachagua aliingia akiwa ametoka bana. Wow. Genya nakwambianga aje nishikie hapa na kama.
Aliingia haraka haraka upesi like bas bas bas. Ilikuwa like cheki. Iko hivi. Ni
Hapa hivi na kama.
Aliingia akapewa kwiki hapo hivyo haraka haraka nini akuwa deputy.
Kwiki mzee.
kama vile Arsenal inashikilianga, ni kama vile Arsenal ilishikilia number 1 last league, alafu iko like yo, thank you, that was your time.
Sasa kwa kwiki akuwa deputy.
It was your now thank you, thank you, thank you, thank you.
Leta hiyo ligi sasa.
Hey, unajua nimekumbuka rafiki huyu jamaa.
Si rafiki yangu, ni rafiki yetu.
Ai, wacha ufala uja.
Ah, huyo ni rafiki yetu.
Cheki.
Ni rafiki yetu.
Huyu jamaa ni rafiki. Just ni rafiki yako.
He's my big friend, he's my friend.
Huyo mtu ni rafiki yetu.
Ni More.
Ni morio wetu, hakuna ati morio wa Karori. Huyu ni morio wetu.
Acha nikushow.
Ai.
Acha nikushow.
Anakuwa na pets kwa nyumba. Si mna
We.
Tunaweza jifanya but kuna mbogi yetu kuna wanaume tunaumia huku nje. Tunaweza jifanya but tunaumia huku nje. Ndio ni kweli.
tunaumia in what forms? Kuna kukosa pesa, kuna nini nini, but specifically
Ya, kuna kukosa pesa, kuna kukosa dem na kuna kukosa pesa ya pombe.
Specifically?
Alafu sasa kuna
okay, hizo ni vitu mingi ambazo hizo ni vitu mingi, lakini specifically
Hizo taja
Buda, okay, majuu kuna na pets. Kuna mtu anaweka paka.
okay, yes. Sio majuu, hata huku Afrika, hata hapa Kenya iko.
hata Kenya wanaweka. Hata Brandi sana.
Kuna mtu anaweka simba.
Watu wanaweka tiger, mtu anaweka ndovu, mtu anaweka na zinaendelea,
Hata Brandi amefuga paka. Eh.
Mzee ni mwana mzungu mwingine anafuga ndovu.
usikie. At the same time zinaenda tu zikipungua.
Ati tunasemanga ndovu.
Anafuga ndovu, mwingine anafunga simba, mwingine anaweka scorpion,
Kuna mwingine anafuga sungura, scorpion, eh.
Hebu ngoja before useme ati tunasemanga an elephant trumpets.
mwingine mwisho an elephant what? Aha.
Akumbuki hiyo. Alafu sasa ni akunguni does what?
Oh shit.
Nimekumbuka mwili wangu ako na kunguni.
Anaitwa
Fuck.
G.
Uja.
akona kikulacho.
Nguoni mwake. Sasa huyu jamaa tulinibo ako na hadi laundry, ako na hadi laundry kwa nyumba.
Yeah, hadi kwake msee. Cheki.
Yeah.
Uko na laundry machine na uko na kunguni. As in, hizi mbili hazi make sense.
Kikulacho mzima mzima.
Ngoja, unacheki. Kukuwa na laundry machine, sawa. Kukuwa na kunguni, lakini kukuwa na kunguni alafu na zile cockroach zingine hapo zinakaa panya.
Si sawa.
By the
Cockroach inaunga ji. Unaona cockroach inatembea hivi. Hiyo cockroach imefugwa, imelishwa ji. As in, okay, hii ni cockroach. Wewe, tena cockroach ati ji.
cockroach bouncer.
Unafanya ati unashtuanga ati unapata ati mende hapa, ati unapata mende hapa unaifanya inahepa.
Inatoshana na ngumi.
Budi unaiguzi na geuka hivi.
Unajua hapo kwa kushtua, unawasha tu light. Unafikiri
Hizo hazipotei.
Ai.
Zeru kwanza unawasha light hivi zinatokea.
Hii ni mtaa yetu.
Hatuko tuseme jina, hiyo jina msensa.
Hii ni mtaa yetu. Nimesema jina.
Aya, nasema nani?
Ya.
Aya, yeah, oh. Allegedly. Eh?
Allegedly is
Unajua kitu inaniboingi? Okay. With this guy ni moro wangu mbaya. Sasa unajua kile kitu akifanya anakuanga amenipanga. Sasa ninja ako like, mazee bro, leo niko na mama mazee, usipitie kwangu. Sawa. Leo niko busy.
Ako busy. Alafu in the middle,
Mama, na si haikuwa jokes. Mama aliput up.
ana pull up.
Mama aliput up. Na wakapiga shughuli.
In the middle of the night.
Zii walipiga shughuli. Alafu na mama akaishia. Sasa unajua shida ilikuja wapi? Hajairudi.
na je muongelesha.
Okay. Which brings me to another question we had a few episodes ago.
Wakaongea wanaongea.
Ni nini uliona kwake hukuwahi?
Ukasema huku sitawahi rudi.
Enyewe wewe ndio aliona kumbele akasema yes.
Hebu ngoja. Hiyo story ya nini uliona kwake kafanya? Unajua sasa mko updated, mmeenda enda umeona. Karoli nini umeona of late?
Mi nilipata nini imeshika.
Ikakushtua.
Oh, ama tuko in a different perspective, si kwa mori wetu.
Isikuwa kwa moro, iko tu kwa shori.
Juu kwa hiyo mori wetu nasikia hadi hizo nini si kunguni. Hiyo mende inashikanga kitunguu kama matunda ya
Mimi nitaenda home. Inashika kitunguu kama matunda hapo.
Kama apple inashika. Unakosa hadi unaona iko na miguu sita. Sasa miguu mbili inakaa chini. Alafu ingine iko hapa inashika sasa ya kula. Hii inakuja hadi na diagram.
Hizo mende ziko on.
Unajua sijui mafalo jamaa atasikia vibaya wala.
Hizo mende ziko on. Huyu jamaa bado anakuanga ametushiki. Huyu ni mambo wenye anakusaidia hapo anawatusi. Kasi mimi nyinyi amgadishi tena.
Ah, check check.
I big up your boys.
Anakujanga mpaka anakumbuka it is written in the Bible, thou shalt feed the hungry. Si nimemaliza my obligation of feeding the hungry, so I'm good with God.
Hiyo ni ile mbogi.
Na hapo hata si eti amefanya kitu kubwa manzi, lakini hiyo statement unaweza dhani ama fuck man.
Endeni. Amewabaya
Lakini acha ni wa show. Okay, tunaweza jifanya but kunguni ni psycho by the way.
Ziko.
Umeput up na dem kejani unamromance afu pia kunguni zinamromance, pia zinamguzaguza.
nyi wote mnang'ang'ana kumpea mahikiz.
Ni wao. Bana, nyi wote mnamuumauma. Fuck.
Ni mbaya, ni mbaya.
Unajua jamaa bado anakuanga chizi juu ati ashaidinya dem yake akiwa ananyesha ati ndo wazae mwanadamu.
Binadamu.
Cheki. Tutatoka hii podcast.
Lakini hadi nyinyi mnajua ni ukweli. Ukidinya dem ananyesha si mnazaa mwanadamu.
Wa binadamu.
Mnazaa nini kwani?
Na hao ndio wanazaa mwana kondoo.
Ah, wewe, wewe.
Sisi ni wanakondoo sisi wote.
Wewe, ai, mwanakondoo si mmoja.
Kwani Yesu alisema aje?
Si yeye ndiye mwanakondoo, nyinyi ni kondoo.
Kwani sisi ni kondoo za nani?
Nyinyi ni kondoo zake. Yesu yeye ndiye mwanakondoo, yani
Sasa na hizi kondoo zenye ni kondoo.
Oh! Sasa na kondoo kondoo.
sasa hizo ni zenu hizo.
Sasa itabidi nikondoe macho.
Sasa ujinga msee. Hiyo nayo iko mbaya hiyo. Hiyo iko mbaya hiyo.
Iza. Iza.
Unafanya ujinga hapo umbwa, mtu makuzoesha ujinga hapo.
Ai. Ai. Izeni.
Funda.
So unasikia ni kama
Lakini si unajua ngadi nyinyi nakwanga mfani nachekeshanga mademu wenyu.
Mi lakini this okay.
lakini hizo dry jokes ziko nganoa kwa wasichana.
Ah, zi.
Bodyguard.
Mi sikudanganya.
Wanachekanga tu.
Mi nishai jipata nje kabisa.
Wanakufa.
Zinagonga mwamba zote.
Ah, lakini Hizo dry jokes.
Zote, zote full. Mzee.
Kuna taka kwanza inagonga nje.
Oh shit.
Inagonga, mzee nilikuwa
Unaona acha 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 nijirevive. Inagonga.
ilifika mahali mzee nimeteza hadi mdomo ina mate.
Mimi nilikuwa pick up line mzee.
Iko like imekauka.
Mimi nilikuwa tu pick. Unajua vile nilikuwa anajiita chief marinator pale.
Chief Marinator himself.
Wewe unadhani mbona niliacha?
Papa Savage.
Unadhani mbona niliacha? Wewe.
Mimi kwanza ni huyu jamaa akianza kufanya hivyo atapata dem. Bado hajaipata dem, anafanyanga tu hivi.
Ah, fuck you. Nilikuwa tu shit.
Talking stage yako zimebounce zote kutoka first year msee. Kwani huyu jamaa ana talk nini?
Ngoja, alikuwa anasema kitu after umejiona Chief Marineta.
Oh fuck.
Bro, nilikuwa na ma pick up lines, bro. Bro, nilikuwa nakuja nafika
Lakini mi nasema
ra ra. Kuna siku nilisema ya kwanza akaniangalia. Na hadi nikafikiria okay, maybe I understand. Cheki, hii pick up line ni moto hii.
Gani hiyo pick up? Hebu itoe.
Ah, sema sana. Tena nikaru
lakini mimi najua hizi vitu Chicha anafanyanga juu mimi ushangaa kwani ana pull up ingi.
Hao ni jamaa wanaingianga na pick up lines za upuzi ati kwani hiyo ni pombe. Mbona? Nisidai kukuacha. Sasa ni pick up line gani mzee?
Wallahi. Sasa okay. Nilikuwa nasemaje hizi za Chiche mse tuachie tu Chiche. Juu wa kuna mali ziligonga mwamba.
Sikini nimekuja kujua mbona talking stage za wiki huwa zina bounce zote.
Na maana msiende na msicheke na mtulie, sawa?
Okay.
Composure.
Hapa usikie kitu tunafanya.
Unajua mbona pick up friends huyu nini talking stage huyu jamaa zi bounce?
Yeah, I can see that. I can see where it's going. I can see that.
Ni juu anaenda talking stage na madema wajui kuongea, mabubu.
I can see that.
Sasa mtatoka aje na bubu? Najui sign language.
Nikuulize aje? Eh? Assuming, si usikie? Assuming you are Nduruchi. Si usikie nikuulize.
Mbona na talking stage na bubu?
Mambo toka hapo mbwa wewe.
Hiyo mimi naweza cheka. Mimi sicheki.
Zi, mbona uende talking stage na bubu? Sasa mtatalk nini?
Si usikie.
Ah, mwache hizo bana. Ama mabubu by the way wanakuanga na talking stage.
Ama akisikia beni ya kuongea. Ama okay. Tulikuwa tunasema aje?
Ati bei ya kuongea mbaya, mzee. Na ni bubu.
Ni nini?
Ati bubu anakuambia acha niongee.
Tulikuwa kwa eh?
Ama tena nakwambia acha niende hivi na kama.
Shit. Ah, wacha ni ujinga man.
Acha.
Ungekuwa kipofu. If ungekuwa blind.
Eh?
Eh? Ungeonesha aje? Unataka maji ya kunywa.
Ukiwa blind.
Eh.
Ngoja tuseme niko sioni na nataka maji ya kukunywa.
Eh.
Usikii sioni venye naweza fanya.
Ah.
You see the dumb people in the room. You've seen the dumb people. Umeona? If you are blind, eh?
Unaweza fanya.
Utaitisha aje maji ya kunywa?
Ah.
Si mnaona Zuzu?
Hii ni kupiga simu.
No, you just say nipatie maji ya kunywa.
Oh shit.
This nigga is dumb. Yaani akili yako ni nyeusi kama sura yako.
Eh, sioni venye hapo hivyo na unasema.
Juu nikuulize, ukiwa blind, huyo akurada mjinga.
Wewe nani
I didn't see that coming.
cheki, hamtakuwa mnatusi product ya mamangu.
Mamako amezaa kiwete.
Oh shit, ni mimi. Oh.
Lakini wewe na ukurada the pan. Kurada hiyo pan.
Ai, sawa, lakini mimi nakwambiaje Karori, wazazi wapewe heshima yao.
Ilimpita tu. Sana kabisa. Shout out, shout out.
Because ku raise up a brain kid as in ama nini is so mazee, it's so legendary bana. Tunaweza jifanya but hao wazazi wapewe heshima yao bana.
Haikuangi rahisi, haikuangi rahisi.
Umelea mtoto mwenye asikii. Mamangu alikuwa ananiambia sisikii kitu yenye ananiambia na nilikuwa na masikio. Sasa imagine mtu ana masikio ya ukweli. Alafu sasa asikii. Na unamwambia asifanye hivyo, alafu anafanya.
Akushika hapa. Akushika hapa.
Sasa ni mtu asikii times 2, asikii squared.
Oka. Na iguaga. Shati shida yako ni usikiangi. Nduruchi nakwambia usikiangi.
Eh, hadi wewe usikiangi. Imagine sasa sisikiangi ya ukweli sasa.
Sasa mwenye anaambia usifanye kitu.
Na anasikia maski. Ni kiwete, ani disabled, ani man, mi unajua mnaweza kuwa mnanijudging kwa hii podcast. Mimi si ati nakwanga, I love those people. Nisha date dem fulani. Hakuwa na mkono moja.
Ati hakuwa na?
Hakuwa na mkono moja.
Eh.
Tulikuwa class 4.
Sasa ungemshikilia ama okay. Endelea, endelea, endelea.
Tulikuwa tunashikana msee, si ni mkono moja, kwani si mkono moja msee? Acha nikwambie aje Karori, kuna kitu moja hujui. Unaona mtu ana mkono zote. Acha nikwambie mtu disabled. Tuseme ana mguu ama mkono, hiyo mkono yenye ako nayo inakuanga na nguvu ya hii mkono na nguvu ya hii mkono.
Sasa alikuwa anakupiga.
Ji. Ashaini hug tu hivi na mkono moja tu hivi, akanishika tu hivi.
Ukasikia rib moja hakuna.
Akani hug tu hivi na akataka kuniachilia bana.
Wow.
Ilibidi nilie class teacher kuja nitoe hapo. Sasa kama nilikuwa class 4, class teacher ndo alinitoa hapo ndani. By the way, thank you bana. Leo class teacher alikufa bana. Wherever you are.
Lakini mi what I used to do ni hao watu wa kufaint. Like our friend the other day. Okay, leave our friend the other day. So
Hakuna tuongee kuhusu huyo mori wetu. Huyo mori wetu anatuboa.
Ngoja. Like a 20-year-old una faint nini?
Okay, uko 21, okay, uko 20. Unakunywa pombe una faint.
Are you fainting? What the fuck do you mean you're fainting?
Una faint.
Una faint nini?
Unakunywa pombe una faint.
Bloody as in unataka unakunywa pombe na dance.
msee, we ni mwanaume.
Yeah?
A whole grown ass man.
Unakunywa pombe una motherfucker, sister, fuck.
A whole grown ass man.
I don't get it, but you I just don't get it. As in, come on.
Unakunywa pombe una faint.
Absolutely insane.
How the fuck?
As in, it's stupid. Usitumie jina insane. Jina insane inakaa heshima.
Oi.
Ni kiodo diabolical, traumatizing.
Sio dramatizing.
Yeah? Kiodo unacceptable.
As in, haifai hivyo, haifai kufaint.
Why? Why?
Sawa.
Yeah.
Hapa iko.
I like kufaint.
Watu watajua.
All of a sudden
All of a sudden there was greatness.
tuko klabu tunapiga sherehe.
Oh.
A minute. Ha? Kwa nini?
As in, unajua kuna watu wengine uzima, unaona?
Mimi hata nilikuwa ndani anaenda miondoko za chini kwa chini.
Kuna watu wengine udance, jui, watu wengine watu wakilewa wanakuanga different.
Ngoja sasa.
Kuna watu wengine unajua hadi mimi siku hizi, usikie hadi mimi siku hizi zinashika na nasikia usingizi.
As in, sasa unalewa una faint.
Ama si usingizi, inaitoka power nap.
Ni power nap. Hiyo ikuangi kuzima, ni power nap.
Sasa huu boys tumemedi tu na hivi klabu, tunakunywa. Alafu tunakunywa kwa klabu iko na gorofa. Banana faint.
Aliroll kwa stairs. Ale guru guru guru.
Hakuanguka, tulimshika. Tukamwosha uso.
Reminds me of the other friend another day. A few years. Ati jamaa alisikia kuzima akaona hapana, siwezi zima mbele ya watu. Akaenda kwa kona akajiseti, akakaa hivi. Mzee tulikuwa tunataka kuondoka tunashangaa, ai, ako wapi?
Ni hivyo. Kwa hiyo jamaa amechukuliwa rada.
Huyu jamaa ameenda. Kidogo kidogo kusongesha viti. Ai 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 ai.
Jamaa amepiga power na
Ai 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 ai. Hiyo kwa power nap times 8.
Wallahi.
Eh, amekuwa Power Ranger. Acha ujinga.
kuja.
Hiyo ikuwa joke, hiyo ikuwa joke.
Gani na Power Ranger ni nini wewe?
Ujinga. Ouch.
Power Rangers ilikuwa noma. Unajua Power Rangers?
Kama mimi sitaki kuwatch kama huyu jamaa anatoa jokes malaya.
Acha ujinga, acha ujinga. Ni sawa, hiyo nayo lazima atakupata.
Lakini nimeumia.
Cartoon Network.
Sikia vile design nimeumia hadi nasikia nikaa naweza. Eh, Jill, hey, hey.
Eti unaweza uma 100, unataka unaweza uma 100.
Usimalize.
Kuna demu aliniambia nimkamie. Lakini feri kwa mia.
Sasa ukamkwamia.
Nikamwambia mimi siwezi kukwamia.
Unajua nyinyi mafaa tunaonekana ni kama Kenya hatuna wasanii.
Nikamwambia siwezi kukamia.
These are the reasons.
Sisikie.
Naweza kukamua.
Alikuwa anakaa mua.
Na anaitwa Miss Mutua.
Ah, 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 hapana, hapana, hiyo hapana.
Mutua. Nyeusi. Nyabrak, Jaka Brak. Nakumbuka ile Jaka Brak, Joko Ino, Joko Moro, Rua Basuba.
Yo, bas bas.
Jaka?
Jaka Brak, Joko Moro, Joko Ino, Rua Basuba.
Jakomolo.
Wewe ni Jaka Brak.
Jaka Black, Black Black.
Obviously. As you can see, ndio maana pia anapenda kuvaa black.
Zile za nani alikuwa anasema nini?
Nani huyo?
Za Uchungulo Family? Ama ilikuwa Tako Black Black ka? Ama ilikuwa
Lakini hao masanii sijui walienda wapi wote, but hao jamaa walikuwa on.
watu walikuwa BA shit
Kwa sisi tulikuwa tukiingia high
Also ni
mzee.
school.
life in high school, man.
Ah, shout out those niggas wazee.
Mimi sidhani kama nimeenjoy ngoma tena like how I did enjoy music back then.
Mimi sijui kausha yenye muhaga, mamuri wako wote wamerombosewa. Alafu ikifika tani yako dem anafanya hivi. Anaacha.
Ah, listen, listen, listen. Listen, listen, listen. Kuna hiyo, kuna yenye anatoa ukifika hapo aangalie hivi nyuma unapigwa verified mzee. Kuna kuanga na ka happiness kana kuanga hapo.
Ni kama KYC, unaweza fail ama upass.
Unaweza fail ama upass.
Ukipass, mtu anasikia anajisikia umenipozoea mzee.
Yeah.
Buda, mimi ashasimama hivi akaangalia tu hivi. Akasimama man. Akaniambia kona haraka. Kumbe alikuwa na haraka ya kudansia huyo mtu next.
Wa. Oh shit. Iza bro, iza bro.
Mimi ndio maana nilikuwa mweusi hivi.
Wewe na wewe yako hadi mimi ningekuwa dem siwezi kudansia.
Atatoa kitu akidhani giza ama akujua kuoni.
Mzee utanitoka, si utulie.
Sasa alikuwa anashinda, mbona sioni sura ya huyu jamaa?
Mimi nataka kuniibia simu na sikuoni.
Nasikia mwili lakini sioni sura.
Ati anageuka hivi na akuoni. Kwa nini anadansia nani?
Anaona tu meno ama tujicho hapo hivi.
Mimi hata siwezi judge hiyo dem, ni venye kukuona.
Anaona tu tujicho na meno.
Iza.
Anaona jamaa amesmile, ako like, "Hey, what is this?"
Unaweza, okay, tunajua kwa mweusi ni
Ni disability ama?
usikii naona inafaa iko disability mazee juu. Mbona uko mweusi wewe na peke yako kwenyu? Juu jamaa ndio na picha yake na mbogi yako hao mazee yetu ndo mweusi.
Hiyo sasa ni the literal, hiyo ndio the literal meaning ya black sheep.
Mimi ndo mweusi sana.
Yeah.
Hatuwezi sema wewe unajua kuna kusema juu sasa kama huyu ni yeye black sheep kwao.
Ni kama unapatanga twins wawili wamezaliwa afu mmoja ni mweusi. Sasa hiyo ni nini?
Juu yeye ndiye Rui. Lakini sasa wewe ni black sheep literal and figurative. Yaani
Ama mzazi wako aligeuziwa wewe kwa nini kwa hospitali akapewa katoto kingine.
Tabia zetu haziendani.
Unajua nasikianga hizo vitu zi happen.
kwa niseme aligongewa lakini acha niache. It is not good. Nilikuwa niseme lakini sitasema. Sitasema hiyo si poa, si umori hiyo.
So guys, the other day nilienda club. Acha niangalia camera direct ndio nyinyi kiangalia mtacheka. Sasa nilikuwa nimeketi hapo, nilikuwa nakunywa keg. Mimi naambia nakunywanga keg kutoka kitambo.
Goja, si club, ulienda Kaloko, ulienda Kaloko.
Nimesema peke yangu, whatever, muite venye mtaita.
Ulienda Karoko.
Ni Kaloko, ni Kaloko.
Sasa nikikunywa keg yangu, unajua Rocos hakunanga bonsa kwa entry.
Niko kwa Karoko.
Hata hakuenda kwa club, alienda kwa pub.
Tulia. In the Rocos hakunanga bonsa kwa entry. So hawashikangi watu wenye wanaingia. So nikiwa hapo ndani kukaingia mwenda wazimu. Huyo mwenda wazimu yake venye amechizi anaokotanga straw. Alafu sasa in the next kama 3 minutes kukaingia mwenda wazimu mwingine. Huyo mwenda wazimu mwingine yeye haokotangi straw. Anaokotanga hii kitu ya chupa yenye inatokanga hapa juu. Hii bottle cover. Inaitwa aje?
Moto
Bottle top.
Bottle top, nyota, star.
Yeye anaokotanga hizo. Sasa hao ndo wazimu wakapatana, wakakosana. Wakaanza kuvurugana. Sasa nakwambia my friend, hujaiona vita ya wenda wazimu. Wote hawasikizani. Huyu amechizi, huyu amechizi.
Na ni wachafu, ni wachafu.
Huyu alafu sasa huyu mwenda wazimu mmoja akauliza huyu mwingine, Unadhani mimi nimechizi wewe?
Wewe ndio umechizi wewe.
Alafu mwenda wazimu wa story kasikia mamwambia, "Oh, sasa unadhani mimi nimechizi?" Buda wakainuana. Sasa mimi kitu ilinibo, mmoja wao ndo wazimu aligonga pombe yangu. Ikamwagika.
Sasa pia uko chini.
Shh, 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 shh. Listen, listen, listen. Don't judge. Remember?
Nimekuja hapa kwa address huyo mwenda wazimu mmoja kama unaonanga hii podcast.
Now, the difference between you and the madman.
Kama ulinimwagia, ni wewe ulinimwagia pombe yangu. My friend, be you be mad, be not mad. I will look for you. I will find you.
I fuck you up.
Hapana wewe, fuck you up nini? I will kill you. Mbona umeweka fuck hapo katikati? Huyu ni mwenda
Fuck you up.
Okay, sasa goja.
wazimu tunaongea kuhusu bana. Bado ni mwana kwa kingine mwenda wazimu juzi. Sawa, eh.
Sisikie. We. Kesi ya kuua mwenda wazimu unajua ni ngapi? Huyo jamaa yuko fiti akili, si ndio? Kwa hivyo ukimpiga ama umuue, you are on the wrong.
Ako mentally unstable.
So tutegewe next month, January tarehe 15. All rise, case 899. Defendant is a madman.
Ah, msee.
The accused Victor Muchira Nduchi.
Mad man. Utapata command na anatoka Madagascar.
And the accused sijui nini nini for killing a madman. Hiyo ni dry bana.
Ai.
Madagascar imetoka wapi?
Ai. Ai.
Tayarisha mkono.
Basi na ni scam. Basi ni mscar. Scar kardinali. Akona scar kwa kichwa.
Kaya.
Scar ka. Yako nayo ni risasi jiiza.
Hiyo yako si ska hiyo.
Sasa unafaa kwa watu wenye wanafaa kupewa pesa ya gava wamepigwa risasi.
Eh, mazee kama military hivi, si ndio?
Kama Mau Mau.
Ah, ai, hapana, military gani?
Ah, wewe military gani? Wewe unapigwa rubber bullet kwa kichwa. Wengine unafaa upigwe risasi ya kichwa iende ufanye surgery utolewe huko kwa engine, huko kwa skull.
Military gani mzee?
Utolewe bullet. Wewe umepiga tu hapa rubber bullet tunashinda hapo umevaa kofia.
Unakumbukanga, lakini pia kuna ule jamaa.
Unafaa upigwe makofi.
Kumbuka ule jamaa bana, hiyo kitu pia ni dry mzee, wacha ujinga. Kuna ule jamaa wa boxing alipigwa ngumi akafiat.
Hadi akachizi.
Hiyo on the hiyo instant. Okay, kuna ile yenye unachizingi later but
Ati alichizi on the spot.
on the spot like
Hadi akasawa amekuja kufanya nini huko?
mzee alipigwa ngumi. So alipigwa risasi. Hiyo hata si ngumi. Mzee aliingiwa ngumi akaanguka ikakuwa kama KO. Jamaa kusimama. Sasa unaona ile wanasimamishanga wote wanne na tule tu madam hapo anainua mshindi. Sasa jamaa aliinua mshindi hivi na yeye akaona kumeinuliwa pia yeye. Pia weka chini, weka chini si wewe.
Kainua ref.
Ati oh sio okay amen.
Okay, aje umeongea kuhusu reso ukanikumbusha kitu kingine. Mbona reso kuna na mademu wako uchi wanabeba hizo vitu?
Sio ndio kazi yao.
Zi. Na mnaongea kuhusu feminism. As in, sielewi mbona wewe ni msichana kazi yako ni kuzunguka ukiwa umevaa ngodha ati round 1.
Eh, shit. Okay, cheki pia unajua lele kwa ile hiyo work ya feminism.
Round 2 hiyo ni kazi gani hiyo? Ah, mimi ndo maana nasema kupata dem maana kazi pia hiyo ni kujitakia bana.
Unacheki sasa, for example, kama madem wameenda tu hiyo work ya feminism man. Au masanse pia mnakwanga tu wajinga. Nyesa yenyewe ni ukweli watu waendanga polisi ni wote ni watu wadii kwenda huko.
Kiganjo ana nini?
Juu, what the fuck do you mean? Anos wanasema mazee hatutaki wasichana wetu wauliwe. Unaona? Hawana si kaa sisi tulikuwa tunataka Kasonga aende.
Alafu polisi akawapiga risasi ama
Wanakuletea gasa hapo hivyo na maraba pia.
wapigwe hizo vitu. As in, sielewi mbona wewe ni msichana na una kazi saa hii.
Lakini on another okay, hata unajua kuna police brutality in Kenya. Unajua tu watu wanauawa tu fua, lakini at the same time unaenda kwa street ati hutaki muuawe. Okay, mimi ati usini ati I'm peaceful.
Na unaambia polisi ati usiniue. Ati sikusikia iza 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 iza.
Ati ni wewe unijue, ni wewe unijue.
Ati ta after tear gas mmekula tear gas mmekimbia, jamaa anakufukuza na rungu. Ati oh una nini?
Lakini acha nikwambie, heshimu tear gas.
Pole pole. Sikuwa najua.
Kuna maandamano yalikuwa hapa Chuka bana, unapigwa tear gas hapo unahepea kwa mlima my friend.
Wow.
Sijui ushaikosa hewa. Hapo moshi unavuta inakuua msee.
Na uoni pia, mind you at the same time bado uoni.
Eh, hiyo ni kuonewa. Okay. But mademu wauawe.
Ah, fuck.
Ai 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 ai.
Mademu okay, wasiuawe azini.
Hata ufai kunywa hii juice.
Alafu demu ananiambia amenikufia. Wewe unanikufia na ninyi ndio mnasema. Okay, unaambia demu umemkufia na wanasema mambo na feminism. Sio pia hiyo ni feminism. Sawa, feminism. Eh?
Mimi sijui. Hiyo ni yako. Hiyo wewe ndio unajua hiyo.
Mbona mtu akukufia? Mimi nimekufua na Yesu niko fiti. Wewe acha upuzi bana. Hii yako ni nini?
Unaona kama mtu kama Yesu anaweza kukufia?
Ati umenikufia.
Kwanza nimekuja kurealize huko campus kuna wasichana bado wako adolescence.
Okay. Kwa hiyo unataka 14 years hapo?
Kuna msichana mimi najua ako na adolescence sasa hivi.
Unajua kina nani?
Juu
Unajua high school wamefunga.
Wako high school wako nyumbani.
Size za adolescence zilikuwa gani?
Nilikuwa najua tu jamani.
Na wamesuka nywele kama wanini tu.
Eh, huyu ni pedophile, you know? Huyu ni pedophile.
Pedophile.
Hiyo ni nini hiyo? Iko kwa LGBTQ.
Yeah.
Sasa iko imeongezwa hapo pedophile.
Kwa plus.
Oh.
Kwa hiyo plus iko na vitu mingi sana. Ati pia pedophiles wapewe heshima yao.
Sasa heshima gani?
Asi heshima yao nini yao, whatever they are fighting for, whatever they fight for in those rights.
Unajua Karori kuna story repair last episode mkajifanya mkusikia story. Ati kuna jamaa alidinya dem yake hadi niko story ya wiki. Alidinya sister yake juu alikuwa amekunywa Viagra. Ati whatever, ati sasa sahi ati wanadinyananga ati juu waliona iko fun.
Yeah, ni huyu jamaa alitupia hiyo story ya jaba hiyo.
Alisema wanadinyana, si mimi lakini yeye alisema. Sasa
Mse, unajua mnachukulia kitu ni kama ni kitu ya kawaida.
Saturday.
Mse, unajua brother na sister kudinyana venye ni psycho.
Washaamua wanatakanga ndio.
Hadi kwa Bible hakuna mtu alidinyana hivyo.
Alafu kwanza wamekula Viagra wote wawili.
Hawako wengi.
Nani? Brother na sister mgani kwa Bible alidinyana?
Ni wengi bethe.
Nani?
Kuna mwingine alirape, kuna mwingine
Kwa Biblia, iko hata ule alikuwa anaitwa Absalom, mtoto wa Solomon wa kwanza. I think alikula sijui ni kuzo yake ama ni somebody.
Mimi nasema, bro nasema sister.
Alikula sister yake.
Sasa unajua kuna mademu walikula babao.
Okay, alimkula once, si ndio? Huyu jamaa amesema huyu jamaa amekuwa anadinya sister yake for 2 years.
Na wamesema wanataka kuendelea.
Ati nadi wanaweza oana.
Kuona nani serious. Sana nachukua jina nani?
Msojua sister yako ni nani? Sister yako ni sister yako.
Hiyo kitu ni serious.
Unajua mamako ni nani?
Ah, wewe usifike hapo, usifike hapo.
Mamako ni your mother.
I know. Wewe ndio babako?
Unajua budako ni nani?
Sina.
Alikimbia ama alikimbia mbinguni? Unajua ukosa mzai inakuanga ile alikimbia mbinguni ama alikimbia.
Buda, umeona ile hasira yenyewe watu hawana wazazi kwanza yenye mabuda zao
Wewe kwenda mara moja hii podcast. Wewe di
walikimbiaga vile wanakuanga na hasira.
siku moja nitakuwa president. Hivyo ndo mamangu alikuwa ananiconvince nikiwa mtoto.
Yeah.
Sasa mamako aliona utakuwa president siku moja.
Yeah. You know, your father.
You still waiting.
Your father, the year was 19 1930 30 something.
Your father.
Unajua mbona kinyozi ya babako ilianguka in the year 1973?
Mbona?
He shaved your mother. And mamako akaacha kwenda kwa kinyozi yake. Akaenda kunyolewa na Kamau.
Yenyewe endeleeni tu kwa kama.
Unajua Kamau ni nani? Do you know who Kamau was by then?
Unaona hii masikio yako? Hii si yako, hii ni ya Kamau. Babako aligongewa na mtu wa kinyozi, lakini kudinyiwa na mtu wa kinyozi ama butchery nao ni psycho. Hii msemo ulio watu mtu ako njaa.
Hata si hivyo kumaanisha alitumia hiyo machine kama vibrator pia.
Oh Jesus.
Alingoa hiyo nini?
Guys, imekuwa real.
Imekuwa true mazee. Yo, like, subscribe, comment, like.
Sisi wawili wa Icon Podcast. Huyo mwingine anakuwa mweusi hata tuko tunamuona.
Alikuwa hapa, sijui kama mnamuona.
Kama nadhani tulikuwa wengi, tulikuwa wawili.
I'm still here. Ni nini light ilipotea kidogo.
So venye nilikuwa nasema
So guys, some things pia
tumekuwa wawili kwa hii set.
Subscribe man. I love you.
add up mazee, juu kuna venye tunacheki. Mna watch tu hapo na huja subscribe. Piga subscription hapo. Support the hustle
Nakuona.
Yeah, so hii set venye nilikuwa nasema tumekuwa wawili, kama na mtu mwingine ni ngwai jo.
mazee for the
So mimi na Karori we are truthful.
ama uhakikishe pia umezoom penye unaona kama mtu una zoom. Confirm ni mtu ni sawa tu.
Smile, hebu smile.
Hebu smile for the camera at least wakuone. Yes guys, so yeah.
But pia huyu jamaa dem. Big up. Turum innocent.
Sasa kwani si nimekuwa demo toka hapo.
Please listen carefully.